Mputa, Salim Saidi Zafa. Shule inayofuata ni Kajumulo Alexander Girls High School. Mwahiri Ismail.
Kwa maana hiyo shughuli yetu hii sio ndogo. Tunaye mtu wa kimataifa ambaye siamini kama sherehe nyingine zilizofanyika walishampata kama huyu. Tuseme takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo shughuli yetu hii ni kubwa. Ndio maana anasema tunawashukuru waandaaji. Vyombo zaidi ya 7 vyombo vya habari. Tunaye msanii maarufu Obugwa Izoba, mnamfahamu? Yuko hapa. Tunayo redio Kasibante, tunayo Radio 1 and ITV, tuko live. Lakini tunayo Bukoba nini? Tunayo Bukoba Wadau, wale watu wa internet mnajua, watu wa mtandao. Bukoba Wadau tunayo, iko live. Kwa hiyo nyinyi hamna simu nyinyi, waambieni wazazi wenu waangalie Bukoba Wadau, matukio yako live sasa hivi. Lakini tunayo Nur, tunayo TBC Taifa, tunayo TV Amani TV, tunayo Millard Ayo. Shughuli hii sio ya kitoto. Tunayo huyu nani? Mwebesa. Mwebesa ni? Tuna zaidi ya vyombo 7, na kati ya hivyo vingine sasa hivi tuko live, lakini vingine tutaendelea kuwa kwenye mtandao. Watu wakiingia kwenye YouTube haitoki, ni maisha yako yote. Kwa hiyo tunao, lakini pia TV, kwa maana ya kukumbushia shughuli yetu hii, watu wa TV watakuwa wakirudisha rudisha kipindi chetu. Tumswalieni Mtume. Hao ndio watu niliofuatana nao, tuko live kwenye upande huo. Lakini kitu kingine, nimejipanga kuwapongeza wanaohitimu. Wanaweza kusimama wanaohitimu? Niliuliza namba sikuipata. Mimi binafsi pamoja na kiongozi wangu mkuu yao, kuna walimu kwanza. Tuwapongeze walimu. Nimeona kuna mwalimu mlezi. Walimu mpo, naweza kusimama. Tunawapongeza walimu na salamu zetu mzifikishe kwa walimu wengine ambao hawako hapa kwa juhudi mnazozifanya. Hatuwezi kuishia kwa walimu. Tuwapongeze wazazi. Wazazi wenu wametimiza wajibu wao, walimu wametimiza wajibu wao, lakini nyinyi wanafunzi pia mmetimiza wajibu wenu wa kutii na kusikiliza na kuelewa mpaka mmefikia hatua hii. Bila shaka ninyi wenyewe mnaona kwamba nyinyi ni wachache, sivyo mlivyoanza. Kwa hiyo kufikia hatua hiyo sio ndogo, na pongezi haziwezi kuishia kwa wazazi. Lazima tupige hatua mbele. Tuwapongeze viongozi wa serikali, tutawapongeza maafisa elimu, tutawapongeza wakurugenzi, tutawapongeza mawaziri wanaohusika na idara hii, lakini pia tutampongeza rais wa nchi hii kwa jambo kubwa analolifanya kuhusiana na elimu katika nchi yetu.
Ninyi ni mashahidi, mwaka huu hakukuwa na chaguo la kwanza, chaguo la pili, chaguo la tatu. Mwaka huu halikuwepo. Lakini kwa sababu gani? Tunaye kiongozi makini anayejali. Katika hilo, kiongozi wetu mkuu Rais Samia Suluhu Hassan hakuwasaidia wanafunzi peke yao, lazima tukubaliane, amewasaidia na wazazi. Make kama ametuma pesa ya kutosha kila mkoa, kila wilaya, kila kata, tukapata matokeo ambayo hawawezi watu kufungwa kamba kuchangia, hawawezi watu kufuatwa na mgambo kuchangia maendeleo ya shule. Mwalimu hawezi kuingia darasani akakosa wanafunzi kwa sababu hakuna vifaa. Lakini mwalimu hakukosa mshahara. Lazima kuna mtu ambaye anatakiwa kupata sifa ambazo zitatuunganisha sisi wengine wote tunataka kusifiwa, naye ni rais wa nchi hii. Sasa sisi tunampongeza viongozi wa dini, tunasema, tunawaambia na hasa wanafunzi, miundombinu inayowekwa na serikali, mnanisikiliza? Miundombinu inayowekwa na serikali sio ya mwaka mmoja. Ziko tabia ambayo hazipendezi na tungependa tabia hizo zisijirudie. Wanafunzi kufanya migomo, wanafanya migomo, wanafanya uharibifu. Kufanya uharibifu ni dhulma katika miundombinu iliyotengenezwa na serikali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema adh-dhulm dhulmatu yawm al-qiyama. Hadithi hii ni sahihi kwamba dhulma ni giza siku ya Kiyama. Sasa nyinyi kama wasomi, nyinyi kama waelewa, tunategemea msimamie accountability. Accountability nyinyi mnaiona kama mfano na mfano wa wazi ambao kiongozi mkuu wa nchi ametoa fedha, ameipokea katibu mkuu au waziri wa wizara husika, ameifikisha kwa mkurugenzi, mkurugenzi ameifikisha sehemu husika. Itakuwa ajabu Sheikh Kamugunda aliyekaribishwa kama mgeni rasmi, kesho wanamwambia wale wanafunzi wamefika chuo kikuu, wameanzisha mgomo na wameharibu mali ya umma. Niombeni wanafunzi mnaonisikiliza, na salamu hizi zitaenda mbali ya ninyi mnaonisikiliza hapa, ieleweke kwamba yeyote anayeweza kujaribu kuharibu miundombinu ya nchi anafanya dhulma. Katika nyinyi kuna anayekwenda kufanya dhulma? Mbona mmekaa kimya? Msinitie aibu. Mnakwenda kufanya dhulma? Ninyi ni watu wema, si ndio? Tumeona mfano, mmeanza chekechea, primary, sekondari, leo mnakwenda kumaliza kidato cha sita, hamjawa na dosari. Niombeni mlinde heshima yenu, mwende chuo kikuu mkasome, muwakilishe mkoa wetu, muwakilishe wilaya yetu, muwakilishe vizuri kata zetu, muwakilishe vizuri wazazi wenu.